Ninaenda kufunga siku 3, niombe Mungu Raila asipate hii kiti. Azimio inaenda kukuwa na mzozo kwa sababu katika kora mwenye tunajua kwamba Raila ndiye alikuwa mkubwa, Martha anafata, Kalonzo ni watatu. Lakini sasa hivi Raila akiondoka inamaanisha Martha ndio wa kwanza, Kalonzo atafata. Na hili linaenda kuleta mzozo wa kuangalia ni nani atasimama katika hiki chama cha Azimio. Kwa watu wa Raila mgade hapa. Watu wa Raila wagade hapa hivi wanisikilize.
Watu wa Raila njooni, watu wa Raila, watu wa Raila. Watu wa baba njooni, watu wa baba, watu wa baba. Watu wa baba, watu wa baba, njoo oya, oya, watu wa baba njooni. Watu wa baba, watu wa baba ndio hawa. Watu wa baba ndio hawa, watu wa baba ndio hawa.
Sawa sawa.
Hao ndio watu wa baba.
Sasa naenda kuongea ukweli.
Mtu wa baba kuja huku.
Najua itauma watu lakini huo ndio ukweli. Mimi kwanza kabisa mimi naenda kufunga siku 3 Raila asipate hichi kiti. Ninaenda kufunga siku 3 niombe Mungu Raila asipate hii kiti. Kwa sababu gani? Raila ndio kiongozi peke yake mwenye anaweza akatetea Mkenya dhidi ya hii serikali dhalimu. Kwa hivyo huyu mzee anapotoka hii nchi ama kuondokea siasa za hii nchi, hii nchi inaenda kukuwa na shida. Shida kidogo tu niwaonyeshe. Presidenti wetu ameshika bunge, ameishikilia mkononi. Ameshika mahakama, ameibeba mkononi. Leo hii tukiondoa kiongozi wa upinzani, Kenya tumekwisha. Kenya tumekwisha. Kitu cha pili chenye ningependa nifungue watu wa ODM akili na watu wa Azimio. Leo hii Raila akitoka kwa siasa za Kenya, Nyanza, watu wa Nyanza mko na shida ama tuko na shida? Kwa sababu pale Nyanza Raila hajatuonyesha ni mtu gani mwenye anaweza akafiti kwa kiatu chake. Kwa hivyo watu wa Nyanza wanaenda kubaki mayatima. Na nikawaambia juzi, it will take you miaka kidogo yenye itawachukua kupata kiongozi ni miaka 5. Na hiyo tunazungumzia 2034 ndio mtapata kiongozi wa kusimama kama Raila. Kitu cha tatu, Azimio inaenda kukuwa na mzozo kwa sababu katika kora mwenye tunajua kwamba Raila ndiye alikuwa mkubwa, Martha anafata, Kalonzo ni watatu. Lakini sasa hivi Raila akiondoka inamaanisha Martha ndio wa kwanza, Kalonzo atafata. Na hili linaenda kuleta mzozo wa kuangalia ni nani atasimama katika hiki chama cha Azimio. Kwa hivyo Azimio inaenda kutikisika. Na kutikisika kwa Azimio na kuondoka kwa Raila, hiyo ndio furaha ya Ruto. Ataendelea kuwaongoza jinsi apendavyo yeye. Kwa hivyo ninawaomba wabunge wa ODM wenzangu, wabunge wa Azimio wenzangu, twende kwa mfungo wa siku 3 kumkataza Mungu asituondolee huyu mtetezi wetu. Haya maombi ninawaambia muende mfanye hivyo, kwa sababu hii nchi jinsi inavyoendeshwa sasa hivi, mtu mwenye anaogopwa kwa hii nchi ni Raila Amolo Odinga peke yake, na serikali inafanya mbinu zote iweze kumuondoa huyu mzee, ndio iweze kufanya mambo jinsi wanavyotaka wao. Kwa mfano kidogo tu, watu wa Central walisema kwamba wao hawawezi wakampigia Raila kura, lakini sasa hivi kuna wengine wanalia, wanasema Raila aenda awasaidie. Si ujiulize wanalia kwa nini? Sasa leo hii tuamke, eti Raila hayuko hii Kenya, hahusiki na siasa ya Kenya. Nataka ujiulize swali wewe, utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Kwanza hii feri yenye mnavuka, mimi nina instincts zinaniambia mtaanza kuilipia hii. Mtaanza kuilipia hii. Kwa sababu hakuna mtu yoyote atakayezungumza neno yule Ruto akamsikiliza. Kama koti haisikilizi, wabunge hawasikilizi, nyinyi ndio atawasikia. Kwa hivyo ningewapenda ndugu zangu, twende kwa mfungo, tuombe Mungu asimuondoe Raila hii Kenya. Asanteni.